Kwenye soka kufungwa ni kufungwa, haijalishi unafungwa na nani au unafungwa kwa namna gani.
Yanga utaifungaje? Yanga bingwa nafungwaje? Tangazo, tangazo.
Lakini kwa hapa Tanzania kufungwa kwa Yanga imekuwa ni tofauti sana, tofauti na watu wengine wanavyokuwa wanashangilia au wanalia katika kufungwa. Nchi imegawanyika mara mbili. Kuna wale wanaofurahia kufungwa kwa Yanga hadi wanaimba nyimbo za shangwe, tambo na nderemo, na kuna wale ambao wanalia na kusaga meno kutokana na kufungwa kwa Yanga, huku wakilaani na kutoa shutuma wakitoa.
Tumekubali matokeo, tumefungwa vizuri kabisa na big up kwa Tabora United kwa kuweza kuonyesha kiwango kikubwa, ila kwa wanayanga kidogo, hii ni message kwa mashabiki, viongozi, sana sana viongozi. Kuna jambo ambalo kuna kipindi tungelisema tungeonekana wehu na tungetukanwa, ila kuna jambo naliona linaendelea kama kuna mfumo ambao kuna watu hawawezi kuzungumzika kutokana na mambo ambayo wanayafanya ambayo yanapelekea kidogo naanza kuona kuna fiziki kwenye timu yetu ya Yanga inapotea, especially wachezaji wa kigeni. Tuongee tu ukweli, kuna wachezaji wengi sana tunakutana nao wa kigeni kwenye sehemu za starehe, ambapo unakuta sio muda ambao maybe kuna break ya timu, maybe kurelax na vitu kama hivyo, lakini every day unakutana nao mtaani, wana ball, wana have fun, lakini hayazungumzi na uongozi, yanaachwa. Sasa hiyo impact yake huwezi kuiona siku hiyo, unaanza kuiona baada ya muda fulani. Kwa hiyo baada ya back to back matches ndio unakuja kugundua sasa ule ugonjwa unaanza kuonekana, kwa sababu ile fiziki ya mwanzo haipo kutokana na ile relaxation ambayo ilikuwa imetokea. Wachezaji walikuwa hawana tena ile fiziki kutokana na social life ambayo wanaifanya, na siku zote tukumbuke kwamba social life always kills talent. Kwa hiyo yale maisha ya nje ndio yana beat talent. Kwa wachezaji wengi wa Yanga sasa hivi fiziki haiko sawa kutokana na lifestyle ambayo tumeifanya miezi mitatu minne ya wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wengi wakanywe starehe, wapunguze, sio kupunguza, wapewe tu ule muda wa starehe. Yanga hilo litatusaidia. La pili, ili ni kwa muda, kwa mtu ambaye umefuatilia game kwa karibu sana, utagundua kutoka namba 8 kwenda mpaka namba 10 pamekuwa na tatizo kidogo, ambapo pamekuwa na ubinafsi kidogo. Kwa hiyo ule ubinafsi huwezi kuuona kwa juu juu.
Kwako. Pasi, mambo vipi?
Tuko awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Tuko watatu tunakula asali, watatu.
Watatu.
Goli tatu kwa siku moja mara tatu.
Muda gani na muda gani?
Asubuhi, mchana na jioni tu basi.
Hiyo asali.
Hiyo asali hiyo.
Hii inatokana na nini? Hii inatokana na kwamba kwenye ligi kuu hii ya Tanzania vilabu hivi vyetu hasa haya majiant, yani Simba, Yanga, Azam, wana tambo nyingi pale wanapokuwa wanapata mafanikio madogo. Mfano, hivi karibuni Yanga alikuwa na rekodi ya unbeaten na alikuwa tayari amekwisha kutunga nyimbo Yanga anafungwaje, lakini majibu ya Yanga anafungwaje yalianza kuletwa na Azam FC pale Chamazi baada ya kumlaza Yanga kwa goli 1-0. Halafu baadaye Tabora United wamekuja kushindilia msumari pale kwenye kidonda, hata lile jeraha bado halijapona, na kuweza kuuliza Yanga wanafungwa namna hii. Sasa hivi Yanga wanalia na kusaga meno na kutoa lawama sehemu mbalimbali na shutuma, hata wakishirikisha masuala ya ushirikina, na ndio maana unakuta baadhi ya mashabiki wanalalamikia uwanja wa Azam Complex, hawautaki tena, hawana imani nao, na viongozi wao waliweza kumuita kocha Miguel Gamondi usiku wa manane kwenye kikao kizito na kuweza kuuliza kuna nini, Yanga anafungwaje? Majibu tutayapata kadri ya siku zinavyokwenda, lakini nilisema hapo nyuma ya kwamba uchezaji wa Yanga kupata ushindi mwembamba, hata wakati mwingine ushindi wenye mashaka pale ambapo inaonekana kwamba refari amewapendelea ili iweze kupata ushindi, nilisema huko mbele kutakuwa ni giza na giza linazidi kuonekana.
Fahamu kwanza.
Mimi ni Masatu, tunaongoza ligi, tuko kileleni, na hii tulijua tangu mapema kwamba watoto ndio wenye shughuli, wazee ndio wenye kulala.
Ehe. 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 Eh. Ehe. Eh.
Mimi nilichonifurahisha ni namna gani Simba imekwenda kuchukua pointi 3 Kigoma, ni namna gani imechukua pointi 3 ndani ya KMC, ndani ya mtu mwenye uwanja wake.
Ehe. Ehe. Ndio. Eh.
Sisi hilo mimi limenifurahisha sana.
Eh.
Huku kwingine kote mimi nilikuwa najua, kwa sababu najua Yanga sasa hivi haina professional wachezaji.
Ndio, ndio.
Hakuna professional anazungumza Kiswahili mchezaji wa mpira duniani.
Eh.